Moja ya vitu ambavyo vitakuonyesha unakuwa kiroho, sio kwamba unazidi kukwaza watu, unazidi kupata kibali nao. Kwa sababu sisi watu tuliookoka tuna tatizo moja. Unafikiri kwa sababu una Mungu na watu wengine hawana Mungu, basi wewe utakwazana nao tu. Kwa kadiri unavyokuwa na kuongezeka hekima na kimo, utajua pia jinsi ya kuenenda na watu wasivyoamini kama wewe, na hutakwazana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa ni mtu ambaye watu walikuwa wanapenda sana kuwa karibu naye, walikuwa haumwepuki. Pamoja na kwamba alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa yuko approachable, walikuwa wanapenda sana kukaa karibu naye. Sasa kama wewe kila mtu unamkwaza hivi, hawa watu unawabadilishaje au unashirikiana nao vipi habari za kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wokovu haufukuzi watu ambao hawajaokoka. Wokovu unakufanya uwe ni mtu ambao unampendeza Mungu na unapendeza nani? Wanadamu. Yesu alikuwa katika hekima na kimo akimpendeza Mungu na akipendeza wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Msalaba ulikuwa na miti miwili, si ndio jamani? Mti mmoja ambao ulikuwa unaangalia juu unakupatanisha na Mungu, na mti mmoja ambao ulikuwa unaangalia pembeni unakupatanisha na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona kwamba una ugomvi na watu, usisingizie kwamba wewe umeokoka wao hawajaokoka. Fahamu kwamba kiwango cha hekima maishani mwako kiko chini sana. Kwa hiyo kinachohitaji kuongezeka katika maisha yako ni hekima ya Mungu. Tena Biblia inasema kabisa usishindane na mtu mbaya, si ndio? Sasa wewe kwa nini unashindana nao? Kwa nini unashindana nao? Bwana Yesu asifiwe sana.